Adams, mmefanya mafundisho kabla ya ndoa, mmepewa malezi bora ya kiroho kutoka kwa wazazi toka mkiwa wadogo. Mimi sitokwenda kule kwenye upande wa kichungaji sana ama kiutuzima sana, mimi nitawachana kwa sababu ni kijana mwenzenu, nitawachana. Nawapa assignment moja tu. Mlipotoka darasa la kwanza mpaka la saba mlitunikiwa cheti cha kumaliza nini? Naomba mnijibu.
Darasa la saba.
Mkafanikiwa kufika kidato cha nne, mkapewa nini?
Form 4 Leaving Certificate.
Kidato cha sita mkapewa nini?
Inaitwa A Level Leaving Certificate.
Chuo kikuu mkapewa nini?
Degree.
Na leo mmepewa nini?
Cheti cha ndoa.
Ndoa mmeianza?
Ndio tumeanza leo.
Maana yake ni nini? Hakuna kufeli. Hii ni tasnia pekee ambayo unatunikiwa ufaulu kabla huja nini? Maana yake ni nini? Hakuna kufeli. Pambaneni na hali zenu. Kunapokuwa na changamoto, kunapokuwa na hali ya sintofahamu, naomba mniamini. Mimi niko kwenye ndoa na wifi yako mwaka wa 10 unakwenda. Siri kubwa ya ndoa ni watu wawili. Mlezi wa ndoa yupo, bestman, matron yupo, lakini aminini nawaambia, ili ndoa iwe na tija, ili ndoa iwe na amani, ndoa ni ya watu wawili. Ndio maana cheti mmepewa watu wawili. Itoshe kusema asanteni sana kwa kutuheshimisha pande zote mbili. Mungu awabariki na Mungu akasimamie ndoa yenu idumu milele na milele. MC,
MC Kato Kisha baby.